Barabara mtazamaji, karibu tena tuendelee kupasha na matukio mbalimbali yanayojiri kuhusiana na uchaguzi hapa Kenya. Kumbuka ni siku mbili tu baada ya uchaguzi huo kufanyika siku ya Jumanne, na shughuli za kawaida zinaanza kurejea kwa upole ama mwendo wa kobe. Hata hivyo, letu tu ni kukufahamisha na kinachoendelea kutoka katika maeneo mbali mbali. Hivi sasa mtazamaji, moja kwa moja itabidi nikupeleke katika kaunti ya Nyeri pale ambako mwanahabari mwenzangu Carol Nderi bila shaka ambaye anashikilia ngome hiyo ya sehemu ya kati ya taifa anatuletea taarifa kwa njia ya moja kwa moja. Carol, tunakupata vyema kabisa. Shughuli zikoje huko katika sehemu hiyo ambayo unaiwakilisha kwa sasa?
Asante sana Manzo, shughuli zinaendelea sambamba japo ujumlishaji wa kura bado hujakamilika. Inaonekana kuwa ni ushindi wa Jubilee, na sana sana tukisema kwamba kwa wabunge wote sita Nyeri na maeneo bunge sita, wote ambao wameibuka washindi ni wawaniaji ambao walikuwa wakiwania viti mbalimbali kwa tikiti ya Jubilee. Lakini mwanzo kabisa tunaye Kanini Kega ambaye ndiye mbunge wa Kieni. Katika wabunge wote sita ambao walikuwa Nyeri, yeye peke yake ndiye amesimama wima, ndiye atakayerudi katika bunge hili. Kwa hivyo hebu tusikie maoni yake, hisia zake wakati wote sasa atapata cheti ambacho kitaidhinisha kwamba yeye ndiye mbunge halisi wa eneo bunge la Kieni, mmoja wapo wa maeneo bunge sita ya kaunti ya Nyeri. Asante sana mheshimiwa, najua una raha kwa kuibuka mshindi.
Kabisa kabisa, na tumefurahia manake Wanjiku ametoa uamuzi wake, Wanjiku amepiga kura, amefanya haki yake, na mimi nimekuwa mmoja wa wale ambao wamehitimu kuwa wabunge, mambunge ambaye amebaki. Ukiangalia Nyeri yote, gavana, seneta, wale wote ambao tulikuwa nao kwa kiti, wote wamebwagwa. Kwa hivyo shukrani kwa Mungu na pia kwa wapigaji kura kwangu ambao wamenipatia nafasi hii ili ni wafanyie kazi muhula wa pili.
Ni kipi tofauti ulifanya kwa sababu wenzako wote walibwagwa nje, wewe peke yake kama Kanini Kega ndio umesalia Nyeri? Unaweza kusema ni nini ambacho ulikifanya kikawavutia wapiga kura ama watu wako kule Kieni?
Siri ni kukaa na wananchi, na kuwafanyia kazi. Kieni ni sehemu ambayo ilikuwa imeachwa nyuma sana kimaendeleo. Ukiangalia miundo msingi, barabara, maji, elimu ilikuwa imewacha nyuma sana, lakini kwa muda wa miaka 4 tumefanya kazi, na pia kuna sehemu zingine ambazo tulikuwa tumeanza na watu wa Kieni wakaona ni vizuri wakinirudisha, tutakuwa tukimaliza zile miradi ambazo tulikuwa tumeanzisha. Lakini la muhimu, kaa na wananchi wako, manake wao ndio walikuchagua. Ni vizuri usiwasahau, kaa na wao kila wakati.
Ndio kabisa, Kieni ndio eneo kubwa zaidi katika maeneo bunge yote ya Nyeri na imekuwa na changamoto ambazo umetaja, miundo misingi kidogo vile vile, kwa sababu hakupati mvua nyingi kama kwingine. Mambo gani haswa ama ni ujumbe gani uko nao kwa watu wa Kieni ambao utakuwa ukiwahudumia, wale waliokupigia kura na wale pia pengine walikosa kukupigia kura? Nini utawafanyia ili waunganishe wote?
Kuna miradi tofauti ambayo tumeanzisha na serikali kuu, hata kama maji ni ya serikali gatuzi, lakini tuliona ni vizuri tushikane na serikali kuu. Kuna mabwawa mawili makubwa ambayo tunatengeneza na tayari tumetia saini na mwanakandarasi ambayo ni Sinohydro kutoka kule Uchina. Tutakuwa tunatengeneza bwawa kubwa sana litakalo gharimu serikali bilioni 17.7. Tutatengeneza kule Naro Moru ambalo litakuwa linaleta maji kwa pande hiyo, na pande hii ya Kieni hii ingine tuna bwawa kule Karimenu.
Bila shaka miradi ni mingi. Mwisho kabisa, kabla sijarejesha studio,
Na mtazamaji, kumradhi kidogo hapo kutokamana na changamoto za mawasiliano, picha hiyo imeganda hasa wakati mwanahabari mwenzangu Carol Nderi akiendelea kumhoji Kanini Kega ambaye ndiye ameshinda uchaguzi. Kumbuka pia wakati wa mwezi wa Aprili pale mwezi wa Mei kulipokuwa na zile shughuli za kura ya kwanza ambayo ilikuwa inawateua wale viongozi ambao watakaowakilisha vyama mbalimbali kwenye ule uteuzi, basi Kanini Kega pia alikuwa ni mbunge peke yake ambaye aliweza kupita na kuweza kusubiri shughuli hii ya kura ya uchaguzi ama uchaguzi huu mkuu, na vile vile.